Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kurukutanta mantetere. Umepotewa na mtoto wenu anaitwa Bashiru.
Ndiyo mzee wangu.
Wacha.
Iye mwana kangira mdikolongo kangira msakeni mwana kangira mdikolongo kangira.
Ayo. Wacha.
Iye mwana kangira mdikolongo kangira msakeni mwana kangira mdikolongo kangira.
Aya. Wacha. Wacha.
Sangieni mwana kangira mdikolongo kangira msakeni Mwelie kangira mdikolongo kangira iye mwana kangira mdikolongo kangira msakeni mwana kangira mdikolongo kangira.
Haya. Ah. Wacha.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mamdogo, mama,
Yuko wapi?
mama yuko chumba kile na mjomba, ameniambia nisubiri hapa.
Basi sawa.
Mamdogo, daktari amesema tusubiri hapa pamoja na mjomba wapo kule. Mama ndio vizuri. Mimi mwenyewe hata sielewi.
Mina, mama anaendelea vizuri.
Kuna mimi sielewi mdogo wangu, mimi sielewi.
Niambie basi.
Mimi sielewi chochote.
Anaendelea jake.
Mdogo, mimi mwenyewe hata sielewi. Nimeshuka tu kwenye gari, ameniambia nisubiri hapa.
Basi. Tulie. Umesikia? Tuendelee kusubiri mwanangu.
Maria! Maria! Maria!
Mama. Haya, pokea hiyo simu.
Halo mama.
Mko wapi? Mimi niko hapa kwenu.
Kuna sehemu nipo nitakupigia.
Mimi niko hapa kwenu. Niambieni basi mko wapi mimi nije?
Wewe nenda nyumbani, mimi nakuja.
Haya.
Hebu leta simu hapo.
Haya. Naombeni mnisikilize. Sawa?
Sawa.
Ili kupatikana kwa mtoto wenu na kuifanya hii kazi, basi itatakiwa mje na wazazi wenu, nikiwa na maana mama yako wewe mwanaume pamoja na mama wa mke wako.
Chawi anaua halafu analia oh. Muongo huyo muongo anaua mama anaua baba Muongo huyo muongo huyo mchawi anaua halafu analia Muongo anaua.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Karibu baba.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba. Za kwenu?
Mama, huko sio kwema.
Sio kwema?
Ndio.
Na tatizo gani?
Wakati nipo kwenye biashara yangu, mke wangu Kuvet alinipigia simu akiniambia kuwa anasumbuliwa na tumbo.
Amezidiwa?
Hapana. Sasa nikafunga biashara yangu nikawa nimerudi nyumbani. Nilipofika nyumbani naona kuna barua. Ikabidi niichukue ile barua na kuanza kuisoma.
Mbona unalia tena? Au ametekwa?
Mama, Kuvet kaandika kwenye barua kwamba nisimtafute, niendelee na maisha yangu, mimi ni maskini, siwezi kumhudumia. Kwa hiyo yeye yupo na maisha yake. Nilijaribu kumtafuta kwenye simu lakini sikuweza kumpata.
Tatizo.
Kwa akili ya haraka haraka nikasema labda nije huku nyumbani, huenda akawa amefika.
Baba, Kulu hapa sijamuona.
Kaka, mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Inahitajika muda kidogo wa kupumzika kwa kuwa tukio aliyokutana nalo linaweza likamwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo mpaka pale tutakapokaa na jopo la madaktari wenzangu, tukiridhishwa na hali yake, basi tutamruhusu atoke.
Okay, dokta.
Naam.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa hali aliyofikia dada yangu mpaka sasa hivi.
Naam.
Nasema namshukuru Mungu sana.
Naam.
Napenda kuwashukuru sana na nyie madaktari. Kwa kweli mmepambana.
Naam.
Mmepambana mpaka hali aliyofikia. Mungu mwenyewe anajua.
Basi sawa, mimi nafikiri tumpe tu muda wa kupumzika. Tumwache apumzike.
Okay.
Sawa.
Nashukuru sana.
Halo.
Shikamoo.
Samahani.
Ongea kidogo na simu.
Sawa mama.
Halo.
Hiyo namba yangu mpya.
Mwanangu wewe uko wapi? Maana mwenzio amekuja yuko hapa muda mrefu, kaja kukutafuta wewe.
Achana naye bwana mama huyo mtawala.
Eh?
Yaani mpaka hapa hivi ninavyokuambia nipata mwanaume mwenye hela zake. Mwanaume mama ana mela. Kwanza unavyoona hapa sasa hizi mwanao usitumie simu ya tochi. Na bonge la simu kanunulia. Hapa ninatembelea gari, mwanaume anaitwa Ndende, PDG Ndende, ana miela hatari. Kila nitachomwambia ananipa. Sasa huyo mtawala wa nini? Hivyo nishaondoka na wala muda kurudi sina. Wewe achana naye, mzuge vyovyote aondoke zake tu.
Sasa nisikilize mwanangu. Huyu wa kuniachie mimi mambo yote nitamaliza. Ila huyo ulompata usimwachie. Mwanangu huyo mpleti pleti sijui mwenyewe mnasemaje? Ufanye mpango urudi hapa nyumbani. Na mganga babu kubwa, nikupeleke huyo tumweke sawa, mambo yakae sawa ili mradi asikuponyoke.
Aswa mama, hilo ndo nilokuwa nalitaka. Yaani hapa siongei kitu, yaani nataka asiongee, asipumue wala asifanye chochote. Na ndio maana nimekwambia mamangu kila kitu nakuachia wewe. Mtengeneze aswa.
Yaani kama umesema kweli hivyo, mimi ninashukuru. Wala usihofie masuala ya huku. Ataondoka mwenyewe, nitamtoa vanga na tokomile. Za kunimanya ni mami yako jinsi vonile. Ino diero ninomulava tu. Iwe mateke, iwe migumi, iwe michoni. Huko.
Tena mtimue hata nyuma asigeuke, aondoke. Lakini vipi kakangu Sobo na mwanangu Bashiru wanaendeleaje?
We mwana we mbona kwa mzomo? Kwa uza choni to? Bashiru, mai nani wa choni?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Shemeji.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,